Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika maadhimisho ya liturujia neno la Mungu, Dominika ya 31 ya kipindi cha mwaka B wa Kanisa. Kutokana na sababu za kichungaji, ili kuweza kuwashirikisha waamini wengi katika maadhimisho ya sherehe ya watakatifu wote, baadhi ya majimbo yanasherehekea tarehe 31 Oktoba 2021. Katika tafakari hii ningependa kugusia kidogo tu kuhusu ushirika wa watakatifu, lakini nitazama zaidi kwenye amri za Mungu ambazo Kristo Yesu amezifupisha kwa kukazia upendo kwa Mungu na jirani. Mama Kanisa anaungama ushirika wa watakatifu. Huu ni ushirika wa mambo matakatifu ambayo kimsingi ni hazina ya pamoja. Ni ushirika katika imani, sakramenti za Kanisa, karama na mapendo. Upendo hautafuti mambo yake binafsi. Mababa wa Kanisa wanasema lililo dogo kati ya matendo yetu ambalo limefanywa katika upendo huleta faida kwa wote, katika mshikamano huu wa watu wote walio hai au waliokufa, ambao una msingi wake katika ushirika wa watakatifu. Kila dhambi hudhuru ushirika huo. Wakristo wanaalikwa kwa namna ya pekee kabisa kuchuchumilia utakatifu wa maisha, kwani huo ni mwaliko na wito kwa wote na wala si kwa kundi la watu wachache ndani ya kanisa. Changamoto hii imetiliwa mkazo kwa namna pekee kabisa na mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani ili kuwawezesha Wakristo kuwa kweli ni chumvi ya dunia na nuru ya mataifa. Lengo ni kuyatakatifuza malimwengu. Mtakatifu Paulo Mtume anapowaandikia Wakorinto sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ya pili, anawakumbusha kwamba wao wametakatifuzwa kwa njia ya Kristo Yesu katika maji na Roho Mtakatifu. Kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, Wakristo wanafanyika kuwa ni sehemu ya fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa, wakiwa na haki na wajibu unaoambatana na wito huu. Kwa njia ya ubatizo, Wakristo wanaovua utu wa kale uliochakaa kwa njia ya dhambi na kuanza kujivika utu mpya ili kutembea katika mwanga wa Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu.
Hata nijitoe mwili wangu katika moto, kama sina upendo si kitu mimi. Nijaposema kwa lugha, lugha za wanadamu, nijaposema kwa lugha, lugha za malaika, kama sina upendo si kitu mimi. Kama sina upendo si kitu mimi. Kama sina upendo si kitu mimi. Kama sina upendo si kitu mimi.
Somo katika Kumbukumbu la Torati. Musa aliwaambia makutano, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongozwe. Sikiliza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Sikiliza, e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa kama moyo wako. Neno la Bwana.
Somo katika Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 12 mstari wa 28 hadi wa 34. Mmojawapo wa waandishi alifika akawasikia wakisemezana, naye akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ya Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, akamwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, amri kumi za Mungu zinazowezwa kufupishwa kwa kukazia upendo kwa Mungu na jirani ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ni kielelezo cha upendo wa Mungu kwa binadamu, hali inayomtuma kuanzisha agano na binadamu kwa ajili ya mafao na ustawi wa binadamu mwenyewe. Changamoto kwa waamini ni kuonesha imani yao kwa Mwenyezi Mungu. Mtume Paulo anakumbusha akisema, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana mpendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Kristo Yesu anatoa mkazo wa pekee kwa upendo kwa Mungu na jirani ili kuachia wengine nafasi ya kuonja upendo huu kama kielelezo makini cha utimilifu wa sheria ulioletwa na Kristo Yesu. Sheria mpya ni neema ya Roho Mtakatifu inayotimiza ahadi, amri na sheria. Hii ndiyo sheria ya mapendo. Mababa wa Kanisa wanakaza kusema, kwa hiyo upendo kwa Mungu na kwa jirani ndio muhuri aliyotiwa kila mfuasi wa kweli wa Kristo Yesu. Tena utakatifu wa kanisa hutukuzwa kwa namna pekee kwa njia ya mashauri ya aina nyingi ambayo Kristo Yesu amewapatia wafuasi wake katika Injili ili wayashike. Ni katika muktadha huu amri za Mungu zinakuwa ni ukweli mfunulio unaokita mizizi yake katika maisha ya mwamini anayefumbatwa katika upendo, hamu ya kutenda mema, kiu ya kufurahia maisha, hamu ya kupata amani, wema, uzuri, unyenyekevu pamoja na kuwa na kiasi katika maisha. Amri za Mungu ni dira na mwongozo wa maisha adili na matakatifu katika mchakato wa kujenga na kuimarisha jamii inayosimikwa kwenye misingi ya haki, usawa na mapendo, jamii inayotamani kushibishwa kwa ukweli, utu na maadili mema. Kuna mmong'onyoko mkubwa wa kimaadili na kiutu unaotokana na ukani Mungu na tabia ya binadamu ya kutaka kumwondoa Mwenyezi Mungu katika maisha na vipaumbele vyake. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, amri kumi za Mungu ni mwongozo makini unaowaelekeza wale wanaotafuta amani, haki, utu na heshima ya binadamu. Hii ni njia ya uhuru wa kweli unaomwongoza mwanadamu kuchagua jambo jema na kulikumbatia, na sheria ya Mungu ambayo imeandikwa katika sakafu ya moyo wa mwanadamu. Ni changamoto kwa waamini katika mapambazuko ya milenia ya tatu ya Ukristo, kama ilivyokuwa wakati wa Waisraeli pale mlimani Sinai, kuonesha uaminifu kwa Mwenyezi Mungu anayewajalia uhuru wa kweli. Amri za Mungu zinamwonyesha mwanadamu uhuru wa kweli kwa kuondokana na utumwa unaowafunga watu wengi katika uchoyo na ubinafsi wao, kwa kuwachangamotisha kuishi kwa kuheshimu wengine ili kushinda kishawishi cha kupenda mali, madaraka na sifa uchwara. Watu wajifunze kuwa wakweli, waaminifu na waadilifu, wasimame kidete kulinda na kutunza mazingira, nyumba ya wote. Amri kumi za Mungu ni changamoto kwa binadamu kuwa mwaminifu kwake yeye mwenyewe, huku akitembea katika heri za mlimani ambazo kimsingi ni muhtasari wa mafundisho makuu ya Kristo Yesu. Amri hizi ni sheria ya upendo inayojionyesha kwa namna ya pekee katika fumbo la umwilisho na mwaliko wa kumpenda Mwenyezi Mungu na jirani kama unavyojipenda mwenyewe, ufafanuzi makini uliotolewa na Kristo Yesu kwa kuonyesha mambo msingi ambayo mwanadamu anapaswa kuyapatia kipaumbele cha pekee katika maisha yake. Amri hizi ni kielelezo cha utambulisho na mafungamano na Mwenyezi Mungu pamoja na jirani. Baba Mtakatifu Francisco katika katekesi zake anasema moyo wa shukurani ni msingi wa imani na utii kwa Mwenyezi Mungu ambaye amemkirimia mwanadamu yote, na kwamba anamtaka kumwabudu Mungu muumba wake peke yake badala ya kuabudu miungu wa kuchongwa. Hawa ni miungu wanaomtumbukiza mwamini katika utumwa badala ya kujenga na kudumisha uhusiano na mafungamano na Mwenyezi Mungu kwa njia ya Kristo Yesu aliyewawezesha kuwa wana wa Baba wa milele. Huu ni mchakato wa baraka na ukombozi, kwani mwamini anatambua kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwamba na wokovu wake, hatatikisika kamwe.
Tafakari ya maisha katika mwanga wa amri za Mungu inamwonyesha mwamini kuwa ni mtu wa shukurani, mtu huru, mkweli anayebariki, mtu mkomavu, mlinzi na mtunza Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo, mwaminifu, mkarimu, mambo ambayo ni sehemu ya vinasaba vya maisha yake ya kila siku, na hivyo kujiona kuwa mbele ya Kristo Yesu kila siku ya maisha yake. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ninakutakia maadhimisho mema ya Dominika ya Bwana na maandalizi mema ya sherehe ya watakatifu wote. Kwa niaba ya Angela Rwezaula na Shemasi Achilles Narcis Charukula, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Jesus Christus.
Kama zilivyo rehema zako, umtendee mtumishi wako, na amri zako unifundishe, unifundishe. E Bwana, Bwana, e Bwana, Bwana, wewe ndiwe